Ulimwenguni kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, huku hoja muhimu zikiibuka kutokana na changamoto anazopitia watoto wa kike, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Taifa la Kenya liliungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani.
International Day for the Girl Child.
Katika kaunti ya Nakuru, walimu na makundi ya washawishi mjini Nakuru wameiomba serikali kutotoza ada ya ziada taulo za sodo ili kuwezesha idadi kubwa ya wasichana, hasa wale wanaotoka katika familia maskini, kuweza kusalia shuleni.
As we commemorate this day, special day, we want to urge the government to ensure that the sanitary towels and undergarments are available in schools, because we are still experiencing a lot of dropouts of girls from school just because of the challenges that they are facing.
Tomorrow we want to have people who will take this nation and the world ahead. And we can only do this by providing to them, by providing education, talking to them about the HIV and the diseases that are making them not achieve that which God wanted them to become.
Katika kaunti ya Makueni ilifahamika kwamba kutelekezwa kwa elimu kwa jinsia ya kike, umaskini na ndoa za mapema zingali changamoto kuu zinazoathiri maendeleo ya mtoto msichana, haswa katika mataifa ambayo yangali yanakuwa.
When a girl child is educated, she can change the community.
According to me, the education will change everything because they will know having the skill, I can do anything in any field as long as I have the knowledge.
Kwingineko, mamia ya wakazi kutoka kaunti ya Homa Bay hii leo walifurika katika uwanja wa zahanati ya Omero ili kupata hamasisho kuhusu mtoto wa kike katika hafla ya maadhimisho ya mtoto wa kike duniani, huku watoto hawa wakielezwa umuhimu wa kujilinda na hitaji lao katika jamii.
We want to empower our girls to help them break the barriers that could hinder them achieve their dreams, to create pathways for their development and to stand for them, to enable them have their voices heard, to enable them reach every horizon that is in their dream.
Wazazi wameonywa dhidi ya kuwaoza watoto wenye umri mdogo kwa wazee kama njia mojawapo ya kujipatia mali. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo eneo la Lokipetot, Akwan, kaunti ndogo ya Turkana Kaskazini, askofu wa kanisa la Elim Mwangaza amewataka wazazi kuacha mila potovu ya kuwaoza wasichana wenye umri mdogo na badala yake kuwapeleka shuleni.
Ningehimiza wazazi, ningewaomba huu mtoto msichana atapelekwe kwa shule, kwa sababu akienda kusoma atakuwa amepata njia kwa maisha yake yote.
Chichi Josephine, TV47.